Na ninavyomjua yule mzee, akisema afuatilie jambo lake aende kwa wataalamu wake pale, akibaki chochote ambacho kitafichika,
Yaani kila kitu kitakuwa wazi.
Kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu sio matapeli, ni watu ambao sisi tumekaa tunawajua mambo mtaani, sijui huyu kamfanya nani nini.
Mm. Mm.
Ukienda kwa hiyo sehemu unasikia kitu kimejipa huko. Yaani ni wale watu wako serious kweli, yani sio wale watu eti matapeli matapeli hajielewi, hawana, ni wale watu ambao akikufanyia jambo analifanya kweli.
Mm. Mm. Wazee wa kazi.
Ehe, yani akwepeshi kwepeshi, aongeongee mambo ambapo havina. Afika nikifanya mimi sasa najikuta niingia mgogoro na baba, lazima mimi nimkatalie baba. Na kitu kingine, baba anategemea hela yangu mimi kufanya hivyo vitu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi inabidi nifanye nitakavyofanya, baba nimkwamishe asiende.
Mm. Sababu ili asafiri lazima apate pesa.
Ehe, ili asafiri, na uwezo kumsafirisha mtu kama vile, alafu kumbuka unamvusha maji.
Alafu maiti kusafiri
Na kama kuja kupita huku, kama unaenda Mtwara huku ndio unakuja kwenda wapi huko Mafia.
na kusafirisha maiti ni gharama tofauti na kusafirisha mtu mzima.
Ni gharama, sio kama kitu eti kipo kwenye begi usimutaki bebi, ni hela inatakiwa. Kwa hiyo cha kwanza ikabidi mimi nianze kuconvince ndugu zangu kile kitu akikatae.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Naambia bwana baba anavyoendelea huko kuyakuza yule, kama vile mwili unaendelea kuharibika. Oh, kaja juzi kakaa siku mbili, baba anasema mtoto wake azikwi, isha kuwa story, mashehe wengine washajua, ndio wao wanampa kiburi, au usikubali mtihani, sio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kimeenda kimeshuka, kimeenda kimeshuka, hapa inatokea matatizo. Baba anazidi kuyakuza mambo. Jamani, kama vipi baba, tusifanye.
Mm.
Baba amelishipalia sana, kwambia hata nyumba iliyopo Zanzibar kule mimi nitauza, lazima nitajua hatima kitu gani kilichomfika mwanangu Mfaume.
Yaani familia yangu haitaki kuchezewa hivi.
Ehe, mimi siwezi hivyo vitu. Mimi lazima niende nikajue mbivu na mbichi huko imepatwa na nini.
Mm.
Sio mtihani wa Maulana. Maulana anaweza kukupa mitihani hii.
Mm, kweli.
Hapo kuna mkono wa mtu, kuna shida.
Kuna jambo.
Kuna jambo lazima mimi nikalijue. Sasa na mimi ninapojua kule nitaumbuka.
Mhm.
Mimi nikaanza huko hivi na babangu. Mimi nimeshupalia kivyangu, baba kashupalia kivyake.
Mhm. Na familia ipo kwenye msimamo upi?
Kila mtu ataki cha mwenzie.
Familia hapo ipo kwenye msimamo upi? Familia, ndugu wengine.
Ndugu wengine kwa asilimia kama 90 kila mtu anasema a, hatukubali.
Wanamuunga mkono baba.
Wengi wanamuunga mkono.
Mhm.
Kuna mtu anakula familia, kuna mtu anakula familia, kuna mtu anawala wenzie, sijui nini. Kuna watu wengi pale wanakubaliana na hilo swala.
Mhm.
Tunaokuwa tunakataa ni wachache.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo baba alipoanza kuona mimi napinga, baba akaanza kujua mimi hela nisitompa. Kwa hiyo baba akaanza kupewa hela na watu wengine wengine, mashangazi, sijui marafiki zake, sijui kitu gani.
Mhm.
Jamani, hela ikatimia.
Mhm. Mhm.
Hela ikatimia, wanaojiandaa kwenda naye wakawa wamepatikana,
Mhm.
gari ikawa imepatikana.
Mhm.
Mimi nikamwambia Aziza, unafanyaje mpenzi wangu?
Mhm.
Aziza akaniambia hapa chandue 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 chandue, wakitoa mguu na sisi tunatoa mguu kwa babu.
Mhm. Mhm.
Yaani watakapotoka safari wasema wanaenda kule Mafia, na sisi inabidi tuondoke,
Yaani hakuna kulaza hapo.
hakuna kulaza. Nikamwambia Aziza, lakini ule mzee wako mimi naona ana masiara huko sehemu ambako babangu anaenda, sio sehemu za kipolepole.
Mm.
Tukampigia ule mzee simu, nikamwambia babu, hapa nakuongea na wewe ni serious hivyo.
Mm. Mm.
Babangu ana watu, watu wanajua kitabu, wakikwambia fya wewe ufanye fio,
Mm. Mm. Mm.
swala litakuwa zito. Baba akaniambia nitajie majina ya baba yako,
Mhm.
nikamtajia fulani bin fulani bin fulani.
Mhm.
Akaniambia ngoja niwaangalie wanakoenda, kama huyo mtu tunaweza kushindana naye au hatuwezi.
Mhm.
Wali babu tumekaa kama dakika 7 hivyo, baada hajatoka.
Mm.
Imepita kama dakika 7, kwa sababu ule mzee alisema mimi naweza nikaja mimi. Ule mzee alivyoangalia kila kitu, alivyoingiza kwenye ramli kuangalia, akasema pazito
Mhm.
hapo, pazito.
Mm.
Na kule kama ataenda kunuia anayofanya vile limpate jambo kweli, litakupata jambo, na kama kichaa utaumwa kichaa, na kama kufa utakufa.
Mm. Mhm.
Pale pazito.
Mhm.
Mimi nakuelezea kwa mtu mwingine ambaye mimi naweza nikakupa mawasiliano yako ukawasiliana naye, lakini huyo mtu yupo Komoro.
Yaani ina maana hata babu mwenyewe mzee mwenyewe alikiri kwamba,
Kwa kuangalia tu ile ramli akasema pazito.
yani mwenyewe amekiri kwamba huko ni pazito, hapawezi.
Yaani wanamwangalia yule mwenye shida anaenda kushtakia.
Mhm.
Alafu kwenye kushtakia sio anamwangalia kwenye akili yake mtu anayetaka kwenda kumshtakia kwenda kumwambia jambo lake.
Mhm.
Yule anaenda kuambiwa jambo sasa ndo mzee akasema pazito.
Yaani huko ni pazito kweli, mpaka huyo babu mwenyewe amekiri kwamba hawa watu.
Sasa babu mwenyewe akasema mimi kuna namba atawatumia.
Mm.
Babu simu kutumia simu hivi anajua tu kutafuta majina kunini, kama nilivyokuambia kwamba ni mganga ambaye wa kisasa, sio kama wale waganga wa zamani wapo kwenye vilinge vichafu hawana hela.
Mm. Mm.
Hapana. Akasema kwamba kijana wangu atawatumia mawasiliano, ila huyu mtu yupo Komoro
Mhm.
na anaweza akawasaidia,
Mm.
kwa sababu hao Waarabu watakiwa pambana na Waarabu wenzie.
Okay.
Nikamwambia haya, akatuma mawasiliano.
Mm.
Hapo mawasiliano tukampigia kupitia WhatsApp, naye akapokea kijana wake.
Mm. Mm.
Akatuambia tu mkiongea naye tajeni jina langu, tukataja jina la ule mzee kwamba mawasiliano ametupa fulani wa sehemu fulani.
Mm.
Yule kaka akasema nawasikiliza, akasema tuna changamoto, tumeambiwa tuje huko huko.
Mm. Mm. Mhm.
Akasema njoeni
Mhm.
muda wote mnaotaka, njoeni.
Mhm.
Hata hapo ndio kwanza kuulizia namna ya kupata kutoka usafiri wa kwenda huko wapi, huko Komoro.
Mm.
Lakini muda huo kumbuka baba hajafanyaje, hajatoka bado.
Bado hajatoka, ila wanafanya maandalizi.
Ndio yani ndio hiyo siku anataka watoke. Yani usiku sisi tunapiga ile simu ni usiku kama saa 9 saa 10, watu asubuhi wanadamka wanaondoka Mafia.
Kila mtu ana haki upande wake,
Kila mtu ana haha kiupande wake, yani watu wanatoka na uko Mafia ni Mafia ndani ndani huko, naambiwa ndani ndani.
na timu yako wewe, upande wako wewe ni wewe na Aziza tu,
Peke yangu mimi na Aziza.
lakini huku familia imeungana.
Familia huko imeungana, kila mtu anataka akajue mbivu na mbichi, na watu washaanza kunisema mimi mbona sitaki lile swala. Kwa hiyo ikabidi mimi nifunike kombe, nitoe kweli hela nimpe baba. Kwa sababu watu washaanza kujiuliza kwa nini fulani hataki na hela anayo.
Mm. Na ni bosi tajiri mkubwa.
Hey, anaweza tu akatoa gari zake ambazo zipo zinafanya biashara, gari ikati ikatuchukua, hata kama tunataka tuende wote, anaweza akatugharamia gharama za kula, ya kulala mpaka jambo letu likatimia.
Mm.
Mbona akataa?
Yeye ana nini?
Ana nini? Mbona hataki? Na maana ndugu zake hawamuumi, alafu yeye ndo kapoteza watu wengi mpaka wanaye, lakini mbona hataki?
Mhm.
Aziza akaniambia shoga, wape hela,
Mm.
wape hela kila kitu waondoke. Waambie mimi siwezi kutoka kwa sababu kama hivyo bado na mtoto ambaye bado hajazikwa na nini, ili tuende kwenye jambo letu.
Mhm. Mm. Mhm.
Haya haya, namna ya kwenda Komoro ikawa imepatikana.
Mhm.
Nikampigia rafiki yangu mmoja ambaye ananishughulikiaga tiketi za ghafla zile za kwenda labda huku kuonana na nani, si nimeenda Mwanza, nimeenda wapi.
Mm. Mm.
Nikamwambia unataka kwenda Komoro, unapajua Komoro?
Mm.
Akaniambia ndio, nielekeze mimi natoka vipi naenda vipi Komoro.
Mm.
Akaniambia ukifika Zanzibar itakuwa rahisi. Nikamwambia hilo swala lishaisha.
Mm.
Mimi nikifika Zanzibar nikupigie simu niandalie kabisa, tupo watu wawili, kuna sehemu tunaelekea Komoro.
Mm. Mhm.
Akaniambia maandalizi nishaweka. Kumbe yule mtu kule wa baba sasa, baba alivyomuelezea hali ya mtoto wangu sijui nini na nini, sasa kuna namna fulani hivi anatengeneza kufunga, yaani kashaanza kufanya kazi ili kufunga lolote lisitokee kwenye ile safari yao, kitu chochote kisiwakwamishe.
Mm. Mm. Mm.
Mbona mimi nilianza kuugua kichaa?
Mhm.
Yaani kuna muda naongea vitu navielewa, kuna muda sivielewi.
Mm.
Yule mzee akampigia Aziza simu akamwambia wewe mwenzio ana hali gani? Akamwambia kuna muda anaongea vitu ambavyo anavielewa, muda mwingine havielewi.
Mhm.
Yule mzee akamwambia Aziza anakuja.
Mm.
Mimi tumepanga panga vitu kwenye nguo. Sasa tunapopanga vitu wote wanajua sisi tupo kwenye safari ya kwenda Mafia.
Mm.
Kumbe sisi tuna safari yetu.
Safari yenu tofauti.
Ehe, ushaelewa eh?
Mm.
Basi tumepanga panga pale. Mimi nakuja kugeuka namuona ule mzee. Ule mzee akatoa kama unga hivi wanjano akanifuliza paa kwenye macho.
Mm.
Ndio naona kama akili inafanyaje? Inarudi kuwa sawa.
Mhm.
Akasema wanaondoka saa ngapi? Wakati ule mzee anauliza wanaondoka saa ngapi, na kweli ndio ile gari ambayo walishaitafuta Costa imeingia, ambayo itabeba mwili itabeba na wanaoenda.
Yaani sasa ni watu wamejikusanya, kumbe si baba peke yake.
Sio baba peke yake, yani kama ndugu upande wa baba au mashangazi, si baba nani, si baba nani, marafiki zake watu wamevaa mikanzu, swala wamelivulia njoga.
Mm. Wamechachamaa.
Wamechachamaa waelewi.
Mhm.
Hey, nikiwa vile ule mwanaume nilioza naye akaja.
Mm.
Naomba kuongea na wewe mara moja.
Mhm.
Nikaenda. Sasa hapo ndo niliona kweli yule kashakuwa mwanaume.
Mm.
Akaniambia tunafanyaje huko anavyoenda hujui hauhisi kama litafahamika kama ni wewe ndio umefanya?
Mhm.
Una mpango gani mpaka sasa hivi?
Mm. Yule kijana wako sasa.
Eh.
Mhm.
Nikamwambia kwani wewe uendi nao? Akaniambia mimi siwezi kwenda nao nikakuacha.
Mhm.
Mimi nataka nijue una bajeti gani. Nikamwambia hapa kuna mtu tumepewa namba yake upo Komoro, tunatakiwa tuende Komoro. Akasema naenda.
Muongozane sasa watatu.
Watatu. Nikampigia simu ile nikamwambia je, ongeza tiketi ya mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi yaani kwa Komoro sijui ni mbali kiasi gani tu, panaenda na basi, panaenda na meli, panaenda na ndege, sielewi.
Na kuna namna nyinyi mnaweza mkasimplify kwa sababu nyinyi ndo wenye pesa ndefu, yani mnaweza kufanya chochote
Ehe. Sasa wale waliopoka wafike huko Mafia sijui wapi, sio leo,
kwa kutumia basi.
kwa kutumia gari.
Mm.
Tena wale wanakwambia sana sijui wanaenda Mkuranga sijui nini, wenyewe wanajua.
Mm. Mm.
Sisi swala tumeshafanyaje, yani swala limeshaiva.
Mm.
Nikampigia simu, ongeza tiketi, tuko zangu pale. Ule mzee akawa ametupa dawa, akasema mambo atakuwa mazito kwa sababu hata huko huyo mtu mwenyewe anafanya dawa, anajua kuna wageni wake wanakuja.
Mhm.
Ona nyie msikaeki polepole na nyie dawa hii hapa, hii hapa, hii ya kupaka, hii weka kwenye makwapa, hii fungia kwenye kucha. Dawa baba, dawa.
Hadi kuweka kwenye makwapa.
Dawa inatakiwa kwenye kwapa.
Aha.
Yaani zile dawa ukizitumia kwa unajiona mzito, yaani unaona hata mtu akija na panga wewe hakukati.
Mhm.
Swala likawa halipo vile.
Mhm.
Gari imetoka, wametoa mwili wao ndani titi titi titi, wameuingiza. Baba we uende? Nikamwambia baba, mtaniambia.
Mm.
Mimi nimechoka na eka eka. Baba akaniambia kweli mwanangu, pumzika.
Mm.
Akamwambia na yule mjukuu, mjukuu uendi, unaniacha mwenyewe kweli mjukuu?
Mhm.
Sasa wale wengine wawili wavulana wamekubali wanaenda. Huyu mkubwa kakataa na mdogo wake wa kike kakataa.
Mm.
Mimi na huyu wa kiume na Aziza tuna safari yetu. Maanake pale kwenye nyumba anabaki ule binti wa kike peke yake.
Mhm.
Mimi nikasema huyu mtoto wa kike roho hana. Tukisema twende naye huko likitokea lolote anaweza akapata akili ambayo sio nzuri.
Mambo yasije yakawa mengi.
Ehe. Nikampigia rafiki yangu anaitwa Rita.
Mm.
Nikamwambia Rita, uko wapi mpenzi? Akaniambia nipo zangu wapi? Niko zangu Masaki Royal Guest hapa.
Mm.
Nikamwambia naomba nimlete mwanangu.
Mm.
Hapa kidogo kuna taharuki taharuki na ndio yuko kipindi cha mitihani, naomba nimlete ile mitihani ya mwisho sasa ya kumaliza.
Mm.
Nikamwambia binti yangu, unataka naomba nikupeleke sehemu fulani, mitafaruku hapa inakuchukulia muda wa kusoma, muda wa kunini, na hapo mbele pana mitihani.
Mm.
Akaniambia mama, utakuwa umenisaidia kweli, maana naona sielewi.
Mhm.
Kweli tukamchukua kwenye safari yetu sisi ya kuelekea airport. Sasa airport tuende Zanzibar, Zanzibar ndo tukapate hiyo namna ya kwenda wapi Komoro. Na wenyewe ndio kwanza wametoka tu na gari.
Mm.
Tukamchukua binti kweli tukampeleka mpaka pale, tukaja na gari mpaka airport.
Mm.
Sisi tukamwacha pale kwa hiyo Rita. Sasa vipi, mbona eka eka na misiba, mnasafiri tena mnaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia wewe niangalizie mambo mengine, nitakuja mimi mpaka nitakapokuambia mimi nimerudi na atakapokuwa sawa, hata kama mitihani itaanza, kwa sababu yani mambo yashakuwa mengi na pale, yani kama imebaki kama wiki moja hivi mtihani inaanza.
Mm.
Walivyotoka tu pale na sisi ndio hivyo tukatoka safari ya airport, tiketi zetu za Zanzibar, tukaingia kwenye ndege mpaka Zanzibar.
Mm. Mm.
Tumefika Zanzibar, kimbangambanga kilichotokea, tiketi zimekatwa, lakini ndege haiwezi kwenda, ina emergency.
Mhm.
Walipokuja kufanya ile ukaguzi wa final, wamekuja kugundua eti ndege kuna sehemu inaliki mafuta, inaliki mafuta.
Mm. Mm.
Ndege ambapo sisi tukataka tupande tuende wapi? Komoro, huko kisiwa ambacho kipo karibu tu huko.
Mm. Mm.
Muda unazidi kwenda, watu ambao wanaelekea Mafia wanakaribia kufika,
Mhm.
sisi bado hatujaenda kuonana na huyo mtu.
Mm.
Kwa nini kama unavyojua nini kwenye kuna ndege kuna muda internet inakuwepo haipo, au unakuta simu ifanye kazi kabisa.
Mm.
Tulivyotua pale Zanzibar, tumetua airport, maana tunataka tudabo pale pale, hakuna pa kuelekea.
Mm.
Wale tunawapigia tena simu, simu hazitoki.
Mhm.
Wanasema tutakaa sana kwa sababu ya jam ya network hapo katikati wakati mpo kwenye ndege.
Mhm.
Jamani, muda unazidi kwenda.
Mm.
Piga simu, piga simu hazipatikani.
Mm.
Tukahangaika na huyo mtu sasa, huyo mtu ambaye ametakiwa tushughulikie sisi tiketi.
Mm.
Anaendelea kusetwa, ngoja tuangalie kote, kwa sababu usafiri hampo wenyewe, hawezi kukosekana ndege, lazima mtaenda.
Mm.
Kinachokuja kufanya network sasa, tujue simu zimesharudi sawa. Aziza anapigiwa simu, tumepata pancha.
Mhm.
Baba anampigia Aziza, anamwambia Aziza, upo na mwanangu, ukitaka kujua kuna mitihani kweli, kuna mkono wa mtu, tumepata panja tairi zote za mbele, gari imepinduka nusu ituue.
Mhm.
Ukitaka kujua kweli kuna mkono wa mtu, baba anasisitiza sasa, yaani baba anaamini kile kitu chake.
Na ndo anazidi kuamini sasa hii hayo matukio.
Na ndo anazidi kuamini matukio yanavyozidi, ndo anavyozidi kuamini. Sasa kumbuka sisi tumekaa airport, ndege sijui haiwezi kuondoka kwa huo muda ambao tulikubaliana mpaka tutakapopewa taarifa nyingine, huku watu wamekula mwereka, wanakwambia mkuranga, gari imevurugika vurugika, maiti ndio kwanza inazidi kupata shida.
Mm. Yaani nyinyi huku kuna namna mmestopishwa na wale kule nao kuna namna wamestopishwa.
Na wale kule sasa, na kumbe yule mtaalamu wetu sisi aliambiwa Komoro, aliambiwa na ule mzee kwamba kuna hichi kuna hichi kuna hichi, na ndio unaambiwa ndio kazi yake kwamba mtu akishang'amua kwamba kuna shida, akitaka kwenda kwa mtaalamu ili ajue anafanya vile vitendo nani, yule ndio special kwa ajili ya kuua kesi hizo.
Mm. Ah, yaani waganga nao wana vitengo vyao kama ilivyokuwa madaktari.
Yaani huyu ana kitengo cha kitu fulani, huyu ana kitengo cha kwamba misukule ile inatoka nje kuirudisha ndani anacho.
Mm.
Huyu kitengo hichi. Kwa hiyo wale watu ambao ikishafika sehemu sasa jamii yako ishaanza kufatafata sana kutaka kujua ukweli, ndio kazi ya ule mzee ambayo ipo Komoro huko.
Bingwa wa hizo kazi.
Bingwa huyo, baba yake mtu wa Unguja, mama yake mtu wa Unguja, baba yake mzawa ni mtu wa Uarabuni huko.
Mm. Okay, kwa asili yake ni Mwarabu.
Mseribia. Ni mtu wa Seribia huko anakwambia.
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu kapigwa stop.
Mhm. Yaani sasa hapo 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 manake kuna nguvu mbili zinavutana.
Sisi tuko tunasubiria tu. Yaani sisi tumekaa sasa kama machawa. Ila wenyewe huko wenyewe kwa wenyewe ndio wanafanyaje, wanatumia na makombora kwamba huyu afiki huko anakwenda na huyu afiki huko anakwenda.
Mm. Bingwa wa Mafia na bingwa wa Komoro.
Tumekaa zetu tunakwambia sisi tunasubiria taarifa ya kwamba ndege inaruka saa ngapi.
Mhm.
Na wale wapo sasa wanajaribu kutafuta mtu mwingine arudi sasa hivi akakodishe gari maiti ya mtu, kwa sababu ile gari kuja kufungua tairi kufanyaje kufanyaje, muda unazidi kwenda na unaambia imeingia kwenye mtaa kwenye makaravati.
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu ana kimeo chake barabarani.